Kwa hiyo jambo la kwanza katika mambo ambayo yanapasua familia na kuvunja udugu ni hasad. Na kama alivyokuambieni, ndugu, mnaweza mkahusudiana. Mtu pekee ambaye hawezi kukuhusudu ni mzazi wako peke yake. Gonjwa la hasad ni gonjwa baya kweli kweli. Hasad haijui kuchagua wala kubagua. Hata ndugu yako wa baba mmoja mama mmoja anaweza kukufanyia hasad. Tupe ushahidi ewe shekhe, nitakupa ushahidi. Maulama wanasema mtu pekee duniani ambaye hawezi kukufanyia hasad na anafurahi umpite kwa kila kitu, uwe na mali nyingi kuliko yeye, uwe na umri mrefu kuliko yeye, uwe na siha njema kuliko yeye, uwe na mafanikio kuliko yeye, pekee anayefurahia maendeleo yako ni mzazi wako peke yake. Yuko tayari afe yeye, lakini wewe uishi katika ulimwengu huu. Ukimtoa mzazi, hata ndugu yako wa baba mmoja mama mmoja anaweza akakufanyia hasad. Twendeni katika Suratu Yusuf, mfano tunao ndani ya Qur'ani tukufu. Ndugu zangu, twendeni katika Suratu Yusuf, alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wassalam. Sote tunafahamu yaliyomkuta Yusuf alayhi salam kutokana na ndugu zake. Tena baba yao ni mmoja, tena baba yao ni nabiyun min anbiyaillah, ni nabii miongoni mwa manabii wa Allah, Yaqub alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wassalam. Nabii Yusuf alayhi salam akiwa bado kijana mdogo, Allah alimletea ndoto ya nyota 11, mwezi na jua vikimsujudia. Akamwambia baba yake mzazi, inni raaitu ahada ashara kaukaba washamsa walqamara li sajida. E baba yangu, nimeota nyota 11, jua na mwezi vyote vinanisujudia. Yaqub alayhi salam ni nabii wa Allah, amekwisha notice ya kuwa huyu mtoto atakuja kuwa mtu mzima, atakuja kuwa mtu mkubwa, huyu atakuja kuwa katika manabii wa Allah jalla fi'ula. Sikilizeni baba mzazi, sikilizeni baba mwenyewe ni baba mwenye kupokea wahyi, baba ambaye hawezi kukosea. Manabii na mitume ni masumun, wamekingwa na makosa. Aliposikia ndoto ile kutoka kwa mtoto wake, akamwambia mtoto wake Yusuf, qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatik. Qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika, akamwambia mwanangu Yusuf, chonde chonde, ndoto yako hii nzuri usiwahadithie ndugu zako, ndugu zako wa damu kabisa. Kwa nini? Fayakidu laka kaida, watakufanyia ubaya, watakufanyia hasad, watakumaindi kwa ndoto tu. Mtu atakufanyia hasad, watakufanyia vitimbi na vituko, watakutendea ubaya. Fayakidu laka kaida inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, hakika ya shaitan kwa mwanadamu ni adui aliye wazi kabisa. Kisa cha Yusuf alayhi salam ni kisa kirefu, ni kirefu kweli kweli, siwezi kukitaja chote, lakini tosheka na aya hii ya pili kufunga mlango huu. Katika Suratu Yusuf pia imekuja, wakakaa wakaplan plani yao iliyo chafu waweze kuondoka na Yusuf Ili waweze kumuua au kumtupa au kumweka mbali kabisa. Idh qalu la Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana la fi dalalin mubin. Wakaketi, wakakaa, wakashauriana, wakasema hakika ya Yusuf na ndugu yake baba mmoja mama mmoja Binyamin, hawa wawili wanapendwa sana na baba kuliko sisi. Hata mzazi akikupenda ndugu yako hilo linaweza likamtaji. Wakamhusudu, kwa nini baba anampenda sana Yusuf na ndugu yake Binyamin kuliko sisi, wakati sisi ni kikundi kikubwa chenye nguvu. Hakika ya baba yetu yumo ndani ya upotofu ulio wazi kabisa. Kisha wakasema uktulu Yusufa au itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum, wakakubaliana kumchukua Yusuf ili wamuue. Wakasema muweni Yusuf au tumchukue tumtupe katika nchi nyingine ya mbali kabisa, ili baba akate tamaa, uso wake auelekeze kwetu, sasa atupende zaidi sisi na atuthamini, kwa sababu yule aliyekuwa akituwekea usiku tayari tumekwisha muua au kumweka mbali. Watakunu min ba'dihi qauman salihin, na baada ya hapo mtakuja kuwa ni watu waliowema kabisa. Naam, jambo katika majambo yenye kufarakanisha ndugu na familia ni hasad. Huenda wewe mdogo Allah amekufungulia maisha, maisha yako ni supa, maisha yako ni mazuri, ndugu zako wakawa wanakuonea hasad. Na hasad tukiruhusu katika familia zetu, wallahi itatutafuna na kupasua udugu uliopo baina yetu. Kwa hiyo jambo la kwanza katika mambo ambayo yanapasua familia na kuvunja udugu ni hasad. Na kama alivyokuambieni ndugu, mnaweza mkahusudiana. Mtu pekee ambaye hawezi kukuhusudu ni mzazi wako peke yake.